Haleluya! Jina la Bwana na litukuzwe na kuhimidiwa tena. Ni furaha iliyoje kukutana tena katika majira haya ya maisha yako na ndoto zako. Ni Bishop Mansse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana hapa Mbezi kwa Msuguri, pamoja na Hebron Media kutokea mahala pa studio za Hebron Media na timu nzima. Mungu amekuwa mwema kwetu kutokea katika familia ya Mji wa Bwana, na hivi ndivyo kufurika kwa utele wa wema wake kunatupa sisi kila sababu ya kukushirikisha yote ya fahari ya wema wake katika maisha yetu, ili yale yale ambayo Mungu anatutendea akutendee na wewe. Mungu anatuleta umbali huu tena tunapokutana katika mfululizo mzima wa maisha yako na ndoto zako. Nikusihi tena kwa yote yanayohusisha wema na fadhili za Mungu, washirikishe wengine. Subscribe Hebron Media, subscribe ENCC Mji wa Bwana, comments, like, forward, mtag mtu mwingine. Na haya yote unapoyatenda, baraka ya Mungu isiyaepuke maisha yako na kamwe isiteleze mikono yako. Umbali huu wa sehemu ya 4D tunafanya sehemu ya 4 ya mfululizo maisha yako na ndoto yako na ndoto zako kufikia kuweka koma, ili tuanze sehemu ya 5 awamu ya kipindi kinachokuja. Lakini kwa wewe ambaye umekuwa ukiambatana nami katika hii sehemu ya 4, tunaweka mkazo katika kile tunachokiita ndoto kulingana na muundo wa ndoto zinazokujilia, yani your dreams according to the classifications of the structures of your dreams. Ndoto zinapokuja zinakuja kulingana na vyanzo vya ndoto, kulingana na makusudi ya ndoto na kulingana na muundo wa ndoto. Muundo wa ndoto tumeongea sehemu 4A, 4B, 4C, na hii ndiyo sehemu ya hitimisho ya ndoto kulingana na muundo wa ndoto hizo. Mambo 9 nakusudia kukushirikisha siku hii ya leo kwa haraka, na nina hakika kabisa kwamba nitakwenda kwa kila point kwa dakika chache iwezekanavyo, ili yale yanayohusu ufahamu wa maisha yako na ndoto zako ukawe ni fungu lako, na maamuzi yote ya wapi unaelekea na nani unaelekea nao kule unakoelekea, maamuzi yako yapate kuwa maamuzi yaliyo salama na yaliyo ya usahihi kabisa. Kumbuka yale yote niliyokwisha kuyanena unaweza kuyafuatilia online katika vipindi vyetu vingine, na kwa muda nilio nao ambao una thamani kubwa siku hii ya leo, itanilazimu kwenda kwenye yale yote ambayo ni ya siku hii ya leo. Ndoto sawasawa na muundo wa ndoto zinavyokujilia. Jambo la kwanza, kuna ndoto ambazo tunaita the breaking news dreams and visions. Ni ndoto zinazokuja kwa lengo la kukutaarifu taarifa ya saa hiyo. Watu wa habari wanaelewa vema kuhusiana na neno ambalo limekuwa maarufu sasa kwa wale wanaojulikana kama ni wapokea habari. Tunapotumia neno breaking news tunamaanisha ni taarifa yenye uzito iliyotokea saa hiyo hiyo ambayo inapasa watu wengine waijue kwamba kuna nini kinaendelea mahala fulani. Kuna ndoto na maono huweza kuletwa kwa mtu katika mtindo huo wa habari ya sasa ambayo ni lazima ikufikie. Ilimkuta Yusufu aliyekuwa mume wa Mariamu katika sura ya kwanza kitabu cha Injili ya Mathayo mstari wa 20 na wa 21. Ghafla Huyu ndugu akakuta binti aliyemchumbia ni mjamzito, na yeye kwa kuwa ni mtu mwenye hekima, ni mtu muungwana, akaona hatutagombana, sitahitaji kumdhalilisha na kumfedhehesha, atabeba mizigo yake mwenyewe, akiwa amepanga na kuweka strategy ya namna atakavyotekeleza, namna atakavyoachana naye. Mbingu zilipasa kuingilia kati na kumpatia hiyo breaking news kwamba kuna habari ambayo wewe hunayo, kwamba kinachotokea hapa ni kwamba huyu binti ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kile unachokidhania wewe. Hizi huwa ni ndoto au maono yanayokuja kwa lengo la kumupdate mtu na kumpatia taarifa ya mambo ili maisha yako yasiende vile isivyokuwa. Kuna watu wamefanya maamuzi mabaya, wakawachukia watu ambao wamewapenda, watu waliowekeza katika maisha yako, watu wenye thamani za kuyabeba maisha yako kukupeleka kiwango kingine, ukawachukia kwa sababu ya mtazamo wako uliopotoka. Mungu kama amekupenda kwa kiwango kile kile alichomthamini Yusufu, atakuletea ndoto ambayo itakwambia kila aina ya tafsiri na elements ulizonazo kuhusiana na huyu ambaye ameletwa kwako na Mungu awe wa thamani. Tupilia mbali, fungamana naye, nawe ukapate ijara ya yale ambayo Mungu anataka yawe yako. Pili, kuna ndoto ambazo huja, hizi tunaita the summary dreams. Ni ndoto ambazo kwa hakika huwa Mungu anazitumia kwa lengo la kukupatia vipande vipande vya mtiririko wa ndoto nyingi na ndefu zilizoendelea pengine usiku kucha au kwa siku kadhaa. Tazama, wakati wowote ambapo mtu labda ulikuwa na ndoto zilizodumu kwa muda wa pengine karibu masaa 3, ndoto zimekuwako zikiendelea na kuendelea na kuendelea, mara nyingine masaa 5, uko usingizini, uko ndotoni, na hatimaye kumekucha, saizi ni alfajiri, unataka kukimbizana, umesahau ndoto zote na yote yaliyotokea na yote yaliyopita, hukumbuki hata moja. Unajua umeota ndoto, ulikuwa huko na huko katika ulimwengu wa ndoto, na sasa vyote vimetoweka. Ghafla, kama Mungu anakupenda kwa kiwango kile, anakuletea ndoto moja ambayo ndani ya dakika 10 na 15 inakupitisha kwenye summary ya ndoto nyingine 5 6, na ghafla unapata kina cha yale yote yaliyopita ili upate kufanya maamuzi yako yote kwa namna iliyo salama. Hizi ni summary dreams ambazo zinapokuja zinakusudia kukupa dondoo ya yale yaliyo ya kina ambayo yamekuwa downloaded kwenye roho yako na fahamu zako hazikuwa zimepata matunda yake kwamba nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Tatu, hii huwa ni aina ya ndoto ambazo tunaita ndoto za mtu aliyeingia katika ulimwengu wa roho kwa maono. Tafsiri iliyo nyepesi tunaita the trance, hali ambayo mtu unaenda katika roho. Matendo ya Mitume sura ile ya 22, mistari miwili nitasoma, mstari wa 17 na wa 18. Inatueleza kile kilichokuwa kinatokea kwa Paulo mtume. Anasema, ikawa nilipokwisha kurudi Yerusalemu, nilipokuwa nikisali ndani ya hekalu, nikawa hali ya kuzimia roho. Haya ni maono ambayo ungeweza kuita hali ya kuzimia roho. Hiyo ni the trance, mtu unapoteza fahamu, lakini kwa lengo la kwenda uone yaliyoko katika roho. Nami nikasema, Bwana, wanajua hao ya kuwa mimi Nalikuwa acha nisome mstari wa 18. Nikamwona naye akaniambia, hima utoke Yerusalemu upesi, kwa sababu hawatakubali ushuhuda wako katika habari zangu. Huyu mtu alikuwa akiomba, yuko kwenye maombi hekaluni, na akazimia, naye akamwona Bwana. Bwana akamwambia, haraka, ondoka hapa Yerusalemu, kwa sababu bila kujali kwamba umejiandaa, unataka kunena shuhuda zangu mimi Mungu, nami nataka hiyo, lakini hawa wana mioyo ambayo hawatakukubalia, ondoka. Kwa hivyo hii ni aina ya ndoto ambazo zinakuja pale ambapo mtu anasikia hali ya kuenda katika roho, unazimia, si katika namna ya kuzimia kwa kukata pumzi, lakini unamaanisha kwamba umeenda katika hiyo trance, umeondoka katika damu na nyama, umeenda katika roho na ukaona ukapokea yaliyoko katika roho kwa namna ile anayoiongelea Paulo mtume. Nne, ni aina ya ndoto ambazo zinakupatia wewe kile tunachokiita uwezo wa kuona yale yanayokuja siku zako za usoni. Huko nyuma kuna nyakati ambazo nimekueleza kuhusiana na kile ambacho tunakiita the prophetic dreams, lakini hapa hiki inamaanisha it's the dream that offers a foresight. Unakuwa na ndoto ambayo inakueleza nini unapasa kukifanya kwa habari ya kesho yako. Katika Samueli wa kwanza sura 28 mstari wa 6, maandiko yanatueleza kuhusiana na Samuel ambavyo amelia, ameomba, amemtafuta Mungu, lakini Mungu hakumjibu kwa ndoto wala kwa Urim na Thummim wala kwa manabii. Huyu Sauli akafanya maamuzi mabaya, akaenda kwa mchawi wa Endor ili apige ramli, ili aulize ulimwengu wa mizimu na mashetani kwamba kesho yake inakujaje. Ni jambo lililo wazi kwamba Mungu huweza kukupatia ndoto inayokupatia hiyo foresight kwamba kesho kuna nini kinakuja. Lakini saa hii Sauli alikuwa ametengana mahusiano yake na Mungu. Kwa hivyo Mungu hakuwa na chochote cha kumweleza Sauli kuhusiana na kesho yake. Ndoto hizi hizi zinazobeba foresight huweza kukupatia wewe kile tunachokiita kuwa ni baraka katika maisha yako. Ndivyo ambavyo mnyweshaji alipewa tafsiri ya ndoto yake kwamba baada ya siku 3 Farao atakuita, atakurudisha mahala pa kiti chako cha enzi. Hiyo ni foresight, mambo ambayo hayajawa bado lakini yatakuja. Ndoto inakwambia kuna kitu kinakuja, na hivyo huweza kukubebesha baraka au huweza kupredict yale ambayo ni mabaya. Lakini pia ndoto hiyo hiyo inayokupatia foresight huwa ina lengo la kukutia moyo au kuthibitisha jambo kwamba ndivyo lilivyo. Majuma machache yaliyopita nimenena kuhusiana na Waamuzi sura ya 7 mstari wa 13 hadi wa 15 unaohusisha ndoto ya Midiani aliyeota kwamba mkate wa shairi unaanguka na kupiga kibanda cha Wamidiani. Pale kilichokuwa kinatokea, jambo la kwanza ilikuwa ni confirmation, ilikuwa ni kuthibitisha kwamba Mungu alichokisema kwa Gideon ndivyo kilivyo, kwamba Wamidiani wataanguka mikononi mwa Gideon. Jambo la pili ilikuwa ni encouragement, ilikuwa ni kumtia moyo Gideon ili Gideon apate kutambua kwamba pamoja na jeshi lake la watu 300, hawa walio wengi kama mchanga ulioko ufukweni mwa bahari si kitu chochote mbele za Mungu. Kwa hivyo unajua kesho yako inakujaje, ili upate kupewa confirmation, uwe umethibitishiwa na uwe umetiwa moyo. Mungu huyu Na akupe wewe tembeleo litakalo kuthibitishia njia ya yale unayotaka kuyafanyia maamuzi. Maisha yetu kama wanadamu yamejawa na mengi yanayohitaji uthibitisho wa Mungu. Maisha yanayohusu nisome wapi, nisomee nini, nioe au kuolewa na nani, nitaishi nikifanya kazi gani, nitaambatana na nani katika mradi huu na ule. Hayo yote yanahitaji confirmation na yanahitaji encouragement, yanahitaji kutiwa moyo, hasa katika yale mambo makubwa yanayoleta tofauti usoni pa nchi. Tano ni muundo wa ndoto ambazo zinakuja kwa namna ya ndoto na maono yanayokusudia kuwaita watu katika huduma. Huduma ya kazi ya Mungu ni moja ya mambo ya gharama kubwa usoni pa nchi. Ndiyo maana katika historia ya kuwako kwa dunia, wale waliomtumikia Mungu katika kweli siku zote wamedumu kuwa watu walioheshimiwa, na heshima yao si kitu cha kuonewa mashaka kamwe, kwa sababu wanakabili vitu vilivyo vingi vilivyo vya hatari na hawana mtetezi yoyote isipokuwa Mungu ndiye mtetezi wao. Wanaenda wakitenda kazi ya kujidhabihu na kujitoa kwa kila kitu, wakiwa hawajapewa hakikisho la kwamba nani atakayekuwa mtu wa kuwalipa ujira katika yale wanaoyatenda. Na wanaishi wakitafuta mema ya wengine na bila kujali kwamba wao wanapata hasara au wanapita kwenye machungu kiasi gani. Shauku yao ni kuona kwamba watu wanapewa mema wanapokuwa hapa usoni pa nchi na katika umilele wao pia. Hivyo kila mtu ambaye hufika nyakati akasema ndiyo kwa shauri la Mungu, mtu huyu amesema ndiyo kwa jambo ambalo mara zote lina gharama kubwa. Na kwa sura hiyo ugharimu mara zote Mungu kufanya majilio ya kimaono au katika ndoto kwa lengo la kuwaita wale aliowaita. Kuwaita, na hizi encounters huwa zinaweza kuwa wakati unapoanza kupokea wito, zikaendelea kwa level za wito wako unavyoendelea, na Mungu anaestablish agano lake katika kila namna ya encounter ambazo anakutana nawe. Sauli katika sura ya 9, Yesu Kristo alimtokea kwa ghafla na akampiga na upofu. Lakini tangu siku hiyo Sauli aliendelea kukutana na Mungu tena na tena. Hata katika moja ya siku kati ya jumbe maarufu tunazohubiri ni pale alipokutana na wito wa kwenda Makedonia. Makedonia walikuwa na mpango wa kwenda huku na kule mahala kwingine. Katika usiku wa ndoto zake, Paulo akatokewa na mtu kutoka Makedonia akimpungia mkono na kuambia, tafadhali njoo huku utusaidie. Hii ni ndoto na maono yanayoleta uthibitisho wa wito wa Mungu. Hata Isaya nabii katika sura ya 6 kitabu cha Isaya tunaona jinsi ambavyo Isaya anakutana na mbingu zilizo wazi. Anasema katika mwaka ule ambao Uzia mfalme alikufa, mimi Isaya mwana wa Amos naliona maono, nikaona mbingu zimefunguka, nikaona Bwana ameinuliwa juu kwenye kiti chake cha enzi. Mtiririko wa yale yote yalimfikisha Isaya mahala ambapo alijitazama, anasema, nikaona mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nikasema ole wangu, maana nina midomo michafu. Na akawatazama wengine akasema, nakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Malaika wa Bwana akachukua makaa ya moto wa madhabahu ya mbinguni, akagusa kinywa chake, akakitakasa kwa moto. Naye akasikia sauti nasema, ni nani atakayeenda kwa ajili yetu, nasi tumtume nani? Isaya akanena, ni mimi hapa Bwana, nitume mimi. Ile ilikuwa ni maono ya mtu anayepokea wito wa kutofautishwa anapoenda ili anene mashauri ya Mungu katika maisha yake. 6, Kuna ndoto na maono yanayokuja katika lengo la uponyaji na ukombozi. These are healing and deliverance dreams. Ni aina ya ndoto ambazo katika kila wakati zinapotokea katika maisha ya mtu, Mungu anamfungua mtu na vifungo fulani, au Mungu anamponya na kumganga mtu katika matatizo ya namna fulani. Ni menena mara kadha wa kadha matukio yanayotokea katika ulimwengu wa baadhi ya wateule ambao Mungu huwatembelea akawaganga na kuwaponya kwa sura hiyo. Na ndivyo unavyoweza kuona wengine wanalala, wanajikuta kama ni aina ya watu ambao wanatapika vitu, na mwisho wa siku wanapotoka katika ulimwengu wa ndoto zao, vile vitu walivyotapika vilikuwa ni jawabu na suluhisho la kuondoa vitu vilivyokuwa ndani yao. Huo ni ukombozi. Baadhi ya watu huona jinsi ambavyo kuna viumbe wanatoka kwenye miili yao. Baadhi ya watu huona namna ambavyo kuna matabibu wa mbinguni wamekuja wakiwatibia na kuwafanyia operation na miili yao inakuwa sawa. Ni hivi karibuni tu tulikuwa na ushuhuda kutokea hapa katika mji wa Bwana. Mama ambaye ni administrator, ni mratibu katika huduma, alikuwa hawezi, amelala. Ananena jinsi ambavyo alikuwa hawezi hata kuita mtu, hawezi kukaribiwa na watu na hawezi kuhudumiwa katika huduma nyepesi. Alikuwa na wakati mgumu. Anasema akasikia amepata kausingizi akiwa haelewi nini kinaendelea. Akaja mtu akampatia kitu kwenye glasi, akamwambia kunywa hii. Naye alipokunywa, anasema alidhani alikuwa ni binti yake. Aliposhtuka akaanza kusikia anapata nafuu ya kuanza kurecover, kupona kile kilichokuwa kinamtaabisha. Akatoka nje akauliza, huyu binti yangu fulani yuko wapi? Wakamwambia hajarudi shule. Naye akajua kwamba aliyenitembelea alikuwa ni malaika wa msaada wangu na amenipatia dozi ya damu ya Yesu, na ndivyo uzima wake ulivyokuja. Hiyo huwa ni aina ya encounter ya ndoto ya uponyaji au ya ukombozi. Ndivyo ambavyo wengi wamefunguliwa katika matumbo ya uzazi, wamefunguliwa katika aina ya vifungo vilivyo vingi. Moja ya siku nimekutana na huyu mama ambaye alikuwa tunaomba kwa ajili yake kwa vifungo vingi vilivyomfunga, na mara hii alikuwa ameota ndoto iliyokuwa very strange, kwa maana ya kwamba anasema yeye alikuwa tumbo lake limefungwa, hapati mzunguko wake kwa muda mrefu sana. Mara hii alikuwa yuko juu ya baiskeli akiendelea kuendeshwa na mtu kwenye ulimwengu wa ndoto. Anasema kilichotokea hakuelewa, lakini ilitokea kama aina ya mti uliotoka kona fulani ukamtoboa kwenye paja. Aliposhtuka kwenye ile ndoto kwamba ametobolewa na mti kwenye paja, ghafla tumbo lake likawa limefunguka na akaanza kuona mzunguko wa siku zake katika hali ya kawaida. Na mwisho wa siku alikuja akabeba ujauzito na akazaa mtoto. Hii haikuwa kitu unachoweza kukifikiria kwamba inawezekanaje, kwamba ilikuwa ni ndoto na mti umemchoma mguuni. Yale unayoweza kudhani ni ya bahati mbaya, Mungu huyatumia kwa lengo la kumpatia mtu yaliyo mema. Ndoto za ukombozi na uponyaji wako. Saba, kuna aina ya ndoto ambazo tunaziita they are theophanic dreams. Hizi neno theos ni neno la Kiyunani lenye kumaanisha Mungu, na zinakuwa ni ndoto zenye kumaanisha kwamba Mungu anajidhihirisha kwako katika kiwango cha utukufu ambacho hakikupi wewe fursa ya kuchangia hisia zako au maoni yako, ila ni lazima uweze kusarenda kwenye kile anachokitaka Mungu kwako. Hizi ni ndoto tunaita theophanic dreams. Ni ndoto ambazo kama Mungu alivyomtokea Abimeleki katika Mwanzo sura ile ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 7, Mungu anapomtokea mtu huyu anamwambia you are a dead man. Napenda Biblia ya Kiswahili inasema kwamba umekwisha kuwa mfu wewe. Na Abimeleki anasema mimi mbona nimetenda kwa nia njema kuhusu huyu mtu? Mimi sikuwa na nia yoyote mbaya. Na Mungu anasema ndio maana sikukuua kabisa, ni kwa sababu niliona hauna hatia moyoni mwako wala mikono yako haina hatia. Sasa mrudishe mke wa huyo nabii wangu. Aina hii ya ndoto ambayo tunaita theophanic ni aina ya ndoto ambayo inamdhihirisha Mungu katika uweza, nguvu, mamlaka na utukufu alionao kwa mwanadamu, ili mwanadamu ikiwa anataka au hataki ajue kwamba ajenda ya Mungu imesimama na ni lazima itendeke. Mwanadamu huyu akiwa ni adui wa Mungu au ni rafiki wa Mungu, kuna level katika yale yaliyo ya Mungu, Mungu huweza kuamua kudhihirika theophanically kwa sura ile ambayo Mungu akidhihirika kwa kiwango hicho, anamaanisha ni lazima ajenda ya Mungu isitiliwe mashaka au isiwe tempered, isichezewe kwa namna yoyote. Mara nyingine ni hekima kwako kutokungoja Mungu kudhihirisha kuwa yeye ni moto ulao. Acha adhihirike kama mwana kondoo katika maisha yako, na maisha yako yataona simba wa kabila ya Yuda ambaye ni mwana kondoo amekuwa baraka katika maisha yako. Jambo la nane, hii ni ndoto ambazo tunaita hili ndilo jambo lile. Sikia hiyo sentensi, utaisikia katika Matendo ya Mitume sura ya 2. Watu walipoona watu wanajazwa na Roho Mtakatifu, alafu wakasema watu hawa wamelewa asubuhi saa 3 saa hii ni walevi. Petro mtume akasema la hasha, jambo hili ndilo lile lililotabiriwa na nabii Yoeli kusema, katika siku hizo nitamimina roho yangu kwa wote wenye mwili. Ndoto hizi ambazo tunaziita this is that phenomenon ni ndoto zinazokusudiwa kumfanya mtu kujua kwamba kuna mambo yameandaliwa au yamekuwa yakingoja tangu zamani na sasa yako tayari kutendeka, yadhihirike. Katika Samuel wa kwanza sura ya 9 tunasoma habari ya namna ambavyo Samuel anampaka mafuta Sauli, na mstari wa 15 hadi 17 Mungu anamwambia Samuel, huyu ndiye mtu niliyekueleza habari yake kwamba nitamleta kwako umtie mafuta. Sauli hakuwa anajua kwamba anaenda kwa Samuel ili akatiwe mafuta awe mfalme. Alikuwa akitafuta punda, na mwisho wa siku anaambiwa punda wamepatikana. Nani alimpata? Alipata lini? Alipatikanaje? Biblia haina haja ya kutueleza hayo. Ina haja kutueleza kwamba kuna jambo Mungu alimwambia Samuel, na wakati kijana anakuja Sauli, Mungu akamthibitishia huyu ndiye kijana niliyekuambia habari zake. Hicho ndicho tunachokiita ndoto zinazokuletea mdhihirisho unaokuambia hili jambo hili ndilo lile lililotazamiwa. Kuna baadhi ya watu huwa wanaota ndoto alafu wanasahau. Baada ya tukio kutokea, wanaanza kuvuta kumbukumbu kwamba jambo kama hili nilitaarifiwa kuwa litatokea wakati gani. Au wengine wanaota ndoto ambayo wanaelewa kuna mahala wanapopatembelea tena na tena katika ulimwengu wa ndoto zao, lakini hawajawahi kufika katika damu na nyama. Na huwa wanajiuliza kwamba kila akifika kwenye ndoto zake area ile, anaona kabisa hili ni eneo ambalo ana hiyo familiarities nalo, amelizoea na anaelewa jiografia ya hilo eneo, lakini haelewi hilo eneo ni wapi katika damu na nyama. Hizo ni ndoto ambazo zimekusudiwa kukuletea confirmation ya this is that phenomenon kind of dreams. Mungu aongoze hatua za miguu yako, usije ukatilia nguvu ajenda ya mwovu anayesema hiki ndicho kile nilichokuwa nakingojea nikutendee kwa miaka hiyo. Na jambo la mwisho, ni ndoto ambazo tunaita kutokewa katika ulimwengu wa roho. This is an apparition. An apparition ni hali ya jambo la kiroho linalomtokea mtu katika damu na nyama. Ni tukio la rohoni, it's a supernatural event that happens, that takes place in the physical. Ni jambo lililoko katika ulimwengu wa roho, lakini linatendeka katika damu na nyama. Kwa hivyo jambo liko katika ulimwengu wa roho, jambo linahusisha ulimwengu wa roho, lakini linatokea katika damu na nyama. Hiyo ni apparition ambayo wakati inatokea utakuwa unajua kwamba uko katika ulimwengu wa roho na damu na nyama vimekutana. Mambo matatu manne yanayotupa kielelezo ya kimaandiko. Jambo la kwanza ni Daniel sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Huu ni Belshaza ameita sherehe kubwa, watu wanamsifia, wanamwabudu. Wewe ndiwe Bel, wewe ndiye Shaza, wewe ndiwe mtoto wa Nebo, wewe ndiwe mtoto wa mfalme mkuu kuliko wote. Wanaandika kwa hiyo chokaa ukutani, na ghafla watu wakiwa wanatazama, kabla mtu mwingine hajaenda kuandika sifa za Belshaza, kitanga cha mkono wote wakakiona kikaandika ukutani Mene Mene Tekel na Peres. Kitanga kikapotea, maandishi yakabaki pale, wote wanayaona. Belshaza anauliza, nani ameandika pale? Na wao wote wanasema hata sisi tumeona kitanga, mtu hatukumuona. Hiyo ni apparition, ni hali ambayo ulimwengu wa roho umevamia katika damu na nyama, na mdhihirisho wake hauwezi kukanushika, uko wazi machoni pa wote. Na wakati wowote kunapotokea kitu cha namna hiyo, tambua kwamba kuna mambo au ulimwengu wa roho umevumilia sana, kwamba kiasi kwamba hauwezi kuvumilia tena, au kuna jambo la umuhimu katika ulimwengu wa roho linatakiwa kuchukua nafasi yake. Kwa hivyo hakuna anayeweza kutambua, hakuna mwenye hekima, hakuna anayefikiri. Ulimwengu wa roho unavamia. Hapa ndipo kuna usemi tunatumia zaidi tena na tena, mbingu zinaingilia kati. Mtu wa pili unaoweza kumtazama ni katika Mwanzo wa 32 mstari wa 22 hadi 24. Huyu malaika aliyepambana mieleka na Yakobo ni malaika wa Mungu, na maandiko yanasema mtu akapambana naye mieleka. Yakobo, kwa nini unapambana na mtu huyu? Anasema sikuachi usiponibariki. Yakobo alishabarikiwa na mzee Isaka miaka 20 iliyopita saa hizo, na saa hii kuna kitu ndani yake anasikia ni mtupu, na lazima apambane mieleka. Ilikuwa ni mieleka. Huyu ni mtu wa rohoni na huyu ni mtu wa damu na nyama. Mtu wa rohoni akategua uvungu wa paja la Yakobo, lakini Yakobo hakumwacha aende mpaka huyu mtu siku ile alipobadilisha maisha ya Yakobo kutoka mahala pa kuwa Yakobo na kuwa Israeli. Haya yote ni haya tunayoyaita maono yanayoingilia kati katika mfungamano wa yale ya rohoni kuja katika yale ya damu na nyama. Kisa cha tatu utakiona katika Mathayo 17 mstari wa kwanza hadi wa 8. Hapa ni habari ya Yesu Kristo anapanda kwenye mlima wa mabadiliko, tunaita the Mountain of Transfigurations, mahala ambapo Yesu alibadilika akawa kama jua. Lakini walikuja Musa na Eliya wakasimama kushoto na kuume kwake. Wanafunzi wake wale watatu, Yohana, Yakobo na Petro, wakawaona, waliwaona Eliya na Musa wakiwa wamesimama pamoja na Bwana Yesu, na wakiwa wanapanga kujenga vibanda vitatu. Sauti ilikuja na wingu likawafunika. Lilipoondoka wingu limewachukua Eliya na Musa, na sauti ikanena nao kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye, msikilizeni yeye. Sentensi hiyo ya mpendwa wangu ninayependezwa naye, Mungu alinena katika sura ya 4 wakati Yesu anabatizwa, lakini hakusema msikilizeni yeye. Katika sura hii ya 17 ananena msikilizeni yeye. Kwa nini? Ni kwa sababu saa hii hapa kuna sauti mbili zenye nguvu. Musa anawakilisha Taurati na Eliya anawakilisha manabii, kwamba jumla ya Taurati yote na jumla ya manabii wote, aliye na sauti ya mwisho ya kunena na anapaswa kusikilizwa ni huyu mwana wa Adamu, mwana wa Mungu, Yesu Kristo Masihi mwenyewe. Na kwa sura hiyo watu hawa walikuwa katika damu na nyama, wakawaona watu wa rohoni kwa macho yao. Ni ulimwengu wa maono ambao tunaita apparition. 4 ni kisa unachokisoma katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 12 juu ya safari ya Eliya na Elisha. Siku hizi Eliya yuko tayari kutwaliwa aende mbinguni, na Elisha aliona magari ya moto, farasi wa moto, wapanda farasi wa moto wanakuja kwa kasi, nao wakapita katikati yao wakawatenga, wakambeba Eliya wakaenda naye, wamembeba kwenye magari ya moto. Aliyaona kwa macho yake ya damu na nyama. Joho la Eliya lilianguka na Elisha akaliokota. Ni kutokewa, huku ndiko tunakoita kutokewa. Ghafla watu wanaona hakuna mtu, wanaona kama uko peke yako, na we unaona kuna mtu mwingine amekuja na anaongea nawe, anawasiliana nawe, au anakupatia vitu kwa sura ambayo unaweza ukawa unaweza kuwa na mguso kama unaongea na mtu mwingine pia. Na kisa cha mwisho ni cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 15. Hiki ni kisa cha Yoshua alipokutana na jemadari wa majeshi ya Bwana. Jemadari wa majeshi ya Bwana amesimama mbele ya majeshi ya Israeli, na Yoshua hamjui huyu ni nani. Ni malaika Mikael kwa tafsiri nyingine ya kina inayohusisha jemadari wa majeshi ya Bwana ya Israeli. Lakini saa hii Yoshua hajawahi kukutana naye katika damu na nyama. Anamkabili, anamuuliza, wewe uko upande wetu au upande wa adui zetu? Na anamwambia, la hasha, mimi ni jemadari wa majeshi ya Bwana, njoo upande wangu, tuwe tayari kuwarithisha watu hawa nchi ya ahadi ya Mungu. Naye Yoshua anapewa maelekezo yale yale aliyopewa Musa: mahali hapa ni patakatifu, vua viatu vyako. Akavua viatu vyake akamsujudia. Huyu ni malaika anayebeba nembo za Bwana wa majeshi, ambaye ni mkuu wa majeshi ya Bwana. Jambo gani inakupasa kulizingatia? Kila anayetokewa haina maana ya kwamba anatokewa kwa kusudi lile lile tu. Kuna makusudi tofauti tofauti ya mbingu, malaika, Mungu, Yesu Kristo kumtokea mwanadamu. Wengine ni kwa ajili ya uponyaji, wengine ni ili wafunguliwe, wengine ni ili wapokee wito, wengine ni ili waweze kudhihirisha yale yaliyofichika ambayo Mungu ameyaweka katika maisha yao. Wengine ni ili kusudi waweze kuwa msaada na kuyaokoa maisha ya wengine. Kufikia umbali huu, naamini nimenena ndoto kulingana na muundo wa ndoto zinazokujilia. Kwa mara nyingine, kila mwanadamu anaongea lugha ya ndoto. Tutafika mahala katika hatua zinazofuata nitakuwa nikinena kuhusiana na ndoto kukiwa hakuna mtafsiri, na mwisho wa yote tutakwenda kuendelea hadi tufike mahala pa ndoto zako na tafsiri zako. Lakini yote ninayonena nawe hayatakuwa na maana yoyote kwako kama Yesu Kristo sio Mwokozi wako. Mpendwa mtazamaji, Thamani ya maisha ya mwanadamu ni thamani ya maisha ya milele. Unao mwanzo lakini hauna mwisho. Na mwisho au kilele cha hatima yako umepewa fursa moja tu kuchagua wakati huu wa sasa. Utaishi milele na Mungu au utaishi milele na Shetani? Kama milele na Mungu, ni lazima Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii ndiyo zawadi ya pekee ya Mungu. Ukiikubali na kuipokea, nyingine zote zitakuwa zako. Ukiikataa, nyingine zote huna haki ya kuzipokea. Wewe uliye tayari kumpa Yesu maisha yako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba pamoja nami. Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana, roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele kwa kazi ya msalaba ya damu ya mwana kondoo. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Unifanye kuwa wako hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Utafanya vema kabisa kuwasiliana na namba zinazotokea kwenye skrini yako, nawe utapata msaada wa maelekezo, maombezi na ushauri ili udumu kukua na kuwa na ukomavu unaopasa wa maisha yako yote kiroho. Tuombe. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, mtu ni nini hata wewe ukamwangalia, au mwana wa mwanadamu hata ukamwangazia nuru ya uso wako? Umemuumba mdogo punde kuliko Mungu, nawe ukamfanya mkuu kuliko majeshi ya malaika mbinguni, ukamtawaza juu ya kazi yote ya mikono yako. Asante kwa fursa ya kwamba twaweza kuwa na ushirika nawe kupitia kazi ya msalaba. Asante kwa matumaini ya wokovu na uzima wa milele. Asante kwa yote yaliyofichika katika hazina za maisha yetu na ndoto zetu. Haya ndiyo uliochagua kumfunulia mteule huyu ambaye saa hii anaambatana nami. Acha yale yote aliyoyajua hata sasa yakawe ufunguo ulio mikononi mwake, wenye kumpa kufungua na kufunga yale yote anayopasa kuyafungua na kuyafunga. Sikia na kujibu maombi yake. Mpe majawabu ya mbingu katika kila hatua anayokungojea katika ulimwengu wa ndoto zake. Fungia nje njia na mapito yote ya yule mwovu, katika jina la Yesu Kristo. Kwake yeye ambaye hawezi agangwe na aponywe, kwake yeye aliyefungwa apokee kufunguliwa, kwake yeye aliyepotea njia arejeshwe katika njia iliyo salama, kwake yeye aliyetwezwa amejeruhiwa moyo agangwe moyo, kwake yeye asiyejua kesho yake itakujaje, fanya tembeleo katika maisha yake, naye akapewe hekima na roho ya ufahamu, akajue impasayo kutenda, asiangamie, asipotee. Na wimbo wa shukrani ukasikike kutoka kinywani mwake kwa utukufu wa jina lako Baba. Asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Bishop Manasse DM kutoka ENCC na Hebron Media. Shalom, shalom.